Rika yake.
Wachana
Mimi ni wa rika mamako. Mimi ni wa rika mamako. Mamako anasema mimi ni rika mamako.
Hapana, wachana Hapana.
Mimi ni rika mamako.
Hapana.
Mimi ni rika mamako.
Wachana Wachana
Wewe na wewe jiheshimu, unashinda ukiendelea. Wewe unaniambia mimi si rika yake. Mimi ni wa rika yako.
Wachana mtoto.
Wewe.
Achana mtoto.
Wachana mtoto.
Wachana mtoto Hata ajichagulie.
Mtoto mgani mtoto na na mtoto amemwaga. Mtoto mgani mtoto amemwaga. Mtoto mgani na amemwaga.
Wachana mtoto. Wachana mtoto.
Wewe.
Hapana, hapana.
Kuna nini? Usipigane.
Umekuwa ukilala na huyu mama na bado unalala na msichana wake.
Achana huyu.
Ah, hebu kwanza niachane. Hapana, hebu kwanza huyu mama aseme wanabiananga nini? Nini sikupeangi?
Achana huyu mama.
Hapana, kuja uniambie hapa karibu na yeye.
Ngoja, mimi nitakuwaje na huyu?
Hapana. Hapana.
Mtoto amestuka.
Mimi nitakuwaje na huyu?
Mtoto nini wewe mama, hebu na yeye nyamaza.
Ah.
Hapana.
Mimi nitakuwaje na huyu?
Hebu kuja hapa. Hapana, hebu ajieleze, ajieleze. Hapana.
Mimi nitakuwaje na huyu?
Kuja
Ameanza kutoboa siri.
Si anasikia atajia.
Umenitia huku? Wewe umenitia nini huku? Wewe umenitia nini huku?
Mtamuumiza na mtamuumiza.
Mnaongea nini? Mnaongea nini?
Unipigia simu nikwambie ah. Chukua kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Hadi sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno alikupigia?
Tena amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno.
Kuja kuona nyumba, si uchi ya kijana wangu.
Ni gani? Kifungu ni gani tena?
Amkufungue mlango.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, tumeletewa hapa dada mmoja ambaye tujajua vizuri sana ni nani, lakini tungependa ajiintroduce mwenyewe tuambie ni nani na yuko hapa vipi? Uko aje?
Niko poa. Kwa majina naitwa Monica ama Mama Brian.
Mama Brian. Kwa salama Monica?
Kabisa.
Nani Dennis ni nani kwako?
Huyu ni bwana yangu, baba mtoto wangu.
Mko na mtoto na yeye?
Tuko na mtoto na yeye. Tunaishi na yeye hata kama si kila siku, saa zingine yako kazi, saa zingine yako kwangu hivyo, lakini ni baba mtoto wangu, ni bwana yangu.
Mtoto ni miaka ngapi sasa?
2 years.
2 years.
Boy anaitwa Brian.
Dennis huyu ni nani?
Na huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako. Lakini nakumbuka last tumetuambia kwamba hauna bibi.
Hai. Huyu ni bibi yangu.
Mbona ulikuwa unatudanganya huna bibi?
Hai. Mimi nikadanganyaje?
Umetuambia hapa ama kuna mtu mwenye alisikia?
Ameacha kukua mtoto. Ameacha kukua mtoto akaoa.
Kuna mtu alisikia akisema kwamba ana bibi?
Ameacha kukua mtoto. Mbona mama yake anamsuacha kumsukuma? Si umesikia akisema ako na bibi?
Dennis, uko na bibi?
Nauliza, alikuwa ameniruka nini?
Alisema kwamba hana bibi na hana mtoto.
Ulikuwa umeniruka baby? Ningeshtuka na venye ameniweka maisha mzuri huyu bwanangu nampenda sana. Sana.
Bwana wako amesema hapa hana bibi. Na sio uongo.
Na mbona umeniruka tena?
Unaweza uliza watu wamekuwa
Mbona ukasema huna bibi?
Dennis, mbona unafanya hivyo? Dennis, mimi najua bibi yako ni Gloria. Mbona unasema tu kuna msichana mwingine anaitwa Monica?
Hadi huwezi elewa.
Uko na laana, umelaaniwa.
Si mimi najua ni Gloria ndiye anatutumianga pesa ndio najipanga naye huku na yeye ndio bibi yako ya kwanza tangu aende Canada. Mbona umefanya hivyo, unachukua bibi mwingine na mimi sijui?
Hujaiwaambia uko na bibi kwani? Na hata nimezaa mtoto nimemuita jina ya baba yako. Si unaitwa Brian?
Haitwi Brian.
Baba anaitwa Brian.
Sasa huyu Sasa Huyu ni
Niliambiwa anaitwa Brian.
Baba yake anaitwa Brian.
Kwani uko na baba wangapi?
Hai, huyu ni baba yangu.
Na mbona hujai niambia? Usikie hata anijui, hujai mwambia umeoa.
Ndio mama.
Wewe unazaazaa tu.
Sasa wewe ulimjulisha tu kwa mam?
Nini?
Ulimjulisha tu kwa mam nani Monica?
Hai. Eh.
Kwa mam peke yake, si kwa dad.
Binai, mimi nitaka nilete Monica hapa akueleze ndio mjue nani mwenye makosa kwa hii story.
Mm.
Monica, mi unanijua kama nani?
Business partner wa Deno.
Yes.
Sasa
Nani naye anarusha mdomo? Kwani mko na maneno na
Kwani wewe tuko na maneno gani? Si unyamaze huu mama mwenye amekuita hapa kuintroduce.
Haya, nawe funga mdomo basi.
Wache watu waongee. Kama unakaa mtamtoka kukunywa damu.
Mimi huyu anaitwa Monica. Huyu anaitwa Gloria. Huyu ni kazini ya Gloria. Ni sawa? Huyu msichana wangu alikuwa na wameoana na huyu.
Waona? Toka lini?
Kitambo.
Kitambo gani hiyo sijui.
Toka miaka 7.5 imepita.
Mimi nimekaa na huyu mtu wangu miaka ngapi? Tuko na mtoto wa 2 years.
Yeye inamaanisha
So tumekaa naye miaka 4.
Alafu sisi tumekaa miaka 7, ongeza hiyo 4 yako plus hiyo 3 inakuwa ngapi?
Ulikuwanga na mtu ndio ukinikatia babe ndio na tukapata mimba na huku niambia.
Achana watu.
Ala baba. Sasa hii ni aibu gani na wewe?
Haya, wacha amalize story. Hata hajamaliza.
Hebu nimalizia na nini labda ndo atakuelewa vizuri.
Sasa mi nimekuita hapa leo ukuje usikie yaliyo yenye kwa hapa. Mimi si business partner wa Deno.
Eti, hebu rudia tena juu sijakusikia vizuri.
Mimi si business partner wa huyu bwana yako.
Wewe ni nani?
Mimi ni sugar mami wake.
Yeye niko wife wako.
Eti?
Mi ni sugar mami wake.
Unaota uko kwa ndoto ama unajua kenye unaongelelea?
Usisikize huyu.
Sasa ni mambo gani ya? Na mimi ni mama wa kanisa.
Eti?
Achana huyu.
Sasa nitapiga.
So in short huyu bado ni boyfriend yako?
Sasa ni aibu gani hapa?
Ndio.
Bado pia ni boyfriend wake yeye.
Unaamini? Hii ni mapepo.
Sasa ni aibu gani?
Hebu hii ni mambo gani jameni?
Deno ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩno?
Hii ni mambo gani?
Hata wewe umeanza kuniruka.
Unawezaje kuwa unalala na mama kama huyu aje sasa?
Ah ah.
We, aje mama kama huyu unalala naye umeanzia wapi?
We. Monica. Monica.
Surely.
Mtoto
Eh?
Sasa nani madhe umeamua kuweka wazi tu kila kitu.
Wewe unashinda mtoto amekelewa.
Hapana, hebu haya maneno tu.
Mtoto
Hapana, hebu iseme vizuri, iseme vizuri tujue tu kweli. Yaani Dennis umekuwa ukilala na huyu mama na bado unalala na msichana wake.
Achana huyu.
Ah, hebu kwanza niachane. Hapana, hebu kwanza huyu mama aseme wanabiananga nini? Nini sikupeangi?
Achana huyu madhe.
Hapana, kuja kuja uniambie hapa karibu na yeye.
Ngoja, mimi nitakuwaje na huyu?
Hapana. Hapana.
Mtoto amestuka.
Mimi nitakuwaje na huyu?
Mtoto nini wewe mama, hebu na yeye nyamaza.
Ah.
Hapana.
Mimi nitakuwaje na huyu?
Hebu kuja hapa. Hapana, hebu ajieleze, ajieleze. Hapana.
Mimi nitakuwaje na huyu?
Kuja
Ameanza kutoboa siri.
Si anasikia atajieleza hata kama amesimama.
Ajieleze. Haya, unafanyaga nini na huyu mama?
Mimi nitakuwaje na huyu mama hadi wewe?
Ndio hiyo nataka kujua saa hii.
Niko na nini nimekosa kwako?
Ndio hiyo nataka kujua saa hii.
Niko na nini nimekosa kwako?
Mimi nataka niulize swali moja.
Mhm.
Juu wewe unaona unasema umekaa na yeye miaka 4. Huyu msichana wangu ndio amekwambia miaka 7. Eh? Mlijuana aje na huyu Dennis?
Sasa kwenye tulijuana na venye tulijuana, hiyo haikuhusu wewe.
Hiyo inamaanisha ulinyemelea kitu ya wenyewe.
Wewe na wewe ulikuwa wapi huko umejitambulisha ama huko umetambulisha?
Sasa wewe umetambulishwa na mzae kujua. Unakuja unaanza kuita baba za watu Brian.
Wewe madhe anakujua.
Unakuja unaanza kuita baba za watu Brian.
Wewe mama anakujua. Mimi mama ananijua, baba anijui.
Huyu msichana
Huyu mama anamjua,
Huyu mama ajielewi.
Wewe acha kurusha mdomo hapa hakuna bwana yako.
Wewe huyu mama ako mentally disturbed.
Hata heri huyu, heri huyu kuliko wewe.
Sikiza.
Wewe ni Mjaluo, wewe.
Sikiza.
Atuweta atia?
Naitwa kama mi Monica. Na mimi ni Mkikuyu.
Oh, wewe ah, wewe sasa hata Wajaluo hapana, hata heri huyu. Eh,
Sasa umekubali.
Nataka kujua.
Binai, unajua watu wamechanganyikiwa.
Tumechanganyikiwa kivipi?
Eh, usikubusu.
Sijui hii mabangili mabangili yenye wanavaa kwa masikio kama earring inawachanganya.
Sasa niulize, mimi nataka kuuliza Dennis. Dennis, hapa bibi yako ni yupi? Kwa sababu hao wote ni wamekuwa wapenzi wako. Huyu amekuwa mpenzi wako, huyu madam amekuwa mpenzi wako, huyu ni mpenzi wako. Mpenzi wako. Si wote hao watatu ni wapenzi wako.
Hapana.
Eh?
Si madhe tunaona na huyu.
Familia. Sasa unakataa hii familia?
Uliza mzae anasema aje?
Mamaka akuamulie sure.
Mzae wewe unasema aje?
Mzee unasema aje?
Mimi najua bibi ya Dennis ni Gloria.
Na ndio
Hakuna bibi mwingine.
Sasa huyu mwenye amekuja hapa kama ametoka kukunywa damu, huyu ni mgani?
Bibi yako ni huyu.
Kunaenda aje huku? Mara mzae amesimama na huyu.
Mzee hakujui.
Mara mama kona. Sasa kwani kunaenda?
Na baraka zinatokanga wapi wewe?
Hebu tueleze kwa Mungu.
Umejilaza na kujielezea.
Mimi zangu zinatoka kwa Mungu, si kwa binadamu.
Baba amekupiga X kama venye umepiga hiyo kichwa yako X. Umeona hii X?
Zangu zinatoka kwa baba.
Haya.
Baba mgani na baba mwenyewe hakujui.
Wa mbinguni.
Umefanya vizuri.
Wewe mama naye kwanza nyama. Kwani hata nyinyi sasa mnashaje mtu mmoja hata hamna adabu nyinyi?
Mtoto na mama.
Hebu imagine.
Eh, mtoto na mama.
Aje
Hawana adabu, mwambie hana adabu.
wote.
Baba.
Juu huyu mama anawezaje anawezaje kulala na mtoto?
Unataka nani hapa? Baba anataka nani hapa? Baba unataka mgani? Nipi?
Si tuko na huyu kaka.
Eh, huyu ndio wetu.
Lakini kwanza huyu aniambie hapana, hapana.
Dennis, unaweza fanya hivyo Dennis?
Hapana.
Dennis, vile Gloria amekusaidia, Gloria amekusaidia, ametununulia shamba, amekufungulia biashara, Unaweza fanya hivyo unamruka.
Huyu mwanaume wako ndio mbaya, si
Gloria si wa rika yake.
Dadi, unajua uelewi.
Mimi si wa rika yake, nani ni wa rika yake?
Wewe wachana mimi, wachana mimi wewe.
Umeshinda ukisema mimi si wa rika yake.
Wachana mimi.
Mimi ni wa rika mamako. Mimi ni wa rika mamako. Mamako anashinda kusema mimi ni rika mamako.
Hapana, wachana mtoto. Mtoto wangu hapana.
Mimi ni rika mamako.
Mtoto wangu hapana.
Mimi ni rika mamako. Wewe na wewe jiheshimu, unashinda ukiniambia.
Wachana mimi. Wachana mtoto wangu.
Wewe unaniambia mimi si rika yake.
Hivi, twende hivi.
Mimi ni wa rika yako.
Wachana mtoto.
Wewe.
Wachana mtoto.
Wewe umeishi tu, achana na mtoto, achana na mtoto.
Wachana mtoto wangu.
Mtoto mgani? Mtoto na mtoto amemwaga.
Acha ajichagulie.
Mtoto mgani mtoto
Achana
Ah, hapana, hapana.
amemwaga? Mtoto mgani na umemwaga?
Wachana mtoto, wachana mtoto.
We.
Msirushe bwanangu.
Hapana, hapana.
Kuna nini? Msipigane.
Bado uko na nguvu ya kumshika.
Ah, msipigane.
Haya, Deno wewe ndio mwenye hii maneno.
Msipigane.
Deno wewe ndio mwenye hizi sarakasi.
Unakauka wapi?
Ah, nani tafadhali msipigane Gloria,
Tena.
Eh?
msipigane. Tafadhali. Msipigane.
Deno wewe ndio mwenye hizi sarakasi.
Msipigane, please.
Huyu mama anashinda akisema mimi sio rika, mimi rika yako.
Hapana, achana mtoto.
Si usikie hata bwana yako kenye anasema.
Tunataka huyu, tumeamua. Tumeamua tunataka huyu.
Mmeamua mkiwa na nani?
Mtoto wangu.
Akili mbili, wajinga wawili wamepatana. Mmeamua nini?
Kabisa, lakini mmetokwa.
Watu wametokwa.
Tumetoka na mali ya mtoto wangu
Mmetokwa.
Mtupee mali yetu.
Hiyo pesa
Deno
Hakuna, achana mtoto.
yenu.
utanipea mali yangu.
Achana mtoto.
Utanipea mali yangu Deno.
Usipige hapo.
Utanipea mali yangu.
Hiyo ndio imetuweka, hiyo ndio imetuweka.
Usipige hapo.
Achana mwana.
Usipige hapo.
Hiyo pesa yako.
Msaidie. Achana mtoto.
Hiyo pesa yako.
Msipigane hapa.
Mke.
Msipigane.
Msipigane hapa.
Na nafurahia, na ndio maana niko sawa.
Mwanamke mwingine na uko tu sawa.
Tuongee tu.
Msipigane hapa.
Tuongee tu, si ndio mzee?
Kubali kuachwa.
Msipigane hapa, tuongee tu, mwache kupigana
Niko sawa.
Akubali
hapa.
Niko sawa.
kuachwa.
Mimi sitaki kijana ya huyu mama. Mbona anashinda kusema nikubali kuachwa?
Umetokwa.
Mimi nataka
Ade, Gloria amesema basi hataki mtoto wako, anataka mrudishie vitu zake, simrudishie.
Pesa gani? Na nikamwambia asigojee ushuhuda ingine, hakuna pesa, naende kotini.
Wewe mama uko na mdomo sana.
Mimi naona hatutakula hautakula haramu.
Unaongea vibaya sana na ni mali ya mtoto wangu.
Gloria ametusaidia na ikifika hapo lazima tumrudishie pesa yake. Sitaki kula haramu.
Madesi usifanye venye mzee anataka.
Mi sina. Sina.
Mzee ndio kichwa ya nyumba.
Mzee si ako kazi, aende atafute hizo kidogo kidogo akipelekea Gloria, lakini hizi ni zetu, si ndio kwa baba?
Deno, si usikie venye mzazi wako anasema, tumrudishie Gloria vitu zake.
Ndio zinatulea.
Ah, dadi
Na wametokwa.
Na ndio maana tunakaa vizuri.
Mimi naona
Na wametokwa.
Wakubali wametokwa.
unajua vile alikuwa ametuweka maisha mazuri.
Sasa madhe, unajua huyu.
Unajua siku hizi kwa hata na mimi.
Huyu ni huyu.
Na kuhurumia kama hii ndio kitu unategemea kama bwana.
Huyu hata huyu ni kabila yetu.
Umekwama wewe.
Lakini Mjaluo hapana. Huyu ni kabila yetu.
Kumaanisha madhe anajua huyu msichana, si eti amjui.
Wewe ndio unaharibu hii ndoa.
Madhe
Wewe ndio hata unafanya mtoto wako anakuwa mjanja hivi.
Hapana.
Mjanja ama mjinga?
Ni mjanja, huyu ni mjanja ama huyu ni mjinga?
Hapana.
Wewe na wewe unamuita mjanja juu umeshalala na yeye, si ndio?
Hapana. Enda
Hapana, unajua mimi
Ah, unamuita mjanja juu ujanja yake ameshafanya juu yako, si ndio?
Aende atafuta madawa, atafutia wengine, lakini sisi tumemjua. Enda na msichana wako na sisi tuende na mali.
Dawa zako haziwezi fanya kazi tena.
dawa zangu hazifanyi kazi wapi? Wewe ndio ulikuwa unanitaka.
Hizo madawa zako ungeshika zisaidie kwako, pesa zitumwe kwako, lakini shika madawa
Wewe ndio ulikuwa
Sasa na yeye nani
ukachukua mtoto wangu.
unanitaka.
anaweza kutaka?
Madhe hata usikiangi aibu.
Huyu ndiye alikuwa ananitaka, si mimi.
Yaani unaongea tu ukiwa tu hivi, usikiangi aibu.
Na ndio ako mzee.
Sasa hata tung'ang'ani na hiyo maneno ya aibu. Sasa tung'ang'ane pesa ya mtoto wangu irudi.
Hata tungekuwa tukiongelea pesa zirudi kwako kuliko pesa umeisha pesa na bado pia umeharibu mtoto wangu. Sasa ni aibu gani umeleta watoto wako?
Nimemharibu nini na alikuwa
Ameharibu nini?
Si
anataka
Ameharibu ndoa za watu, ameharibu kwangu, umeharibia
ameharibiwa. Hebu just imagine
Ameharibiwa na nini?
msichana wako ndoa aje.
Ameharibiwa na nini?
Wewe kwanza ulitoka wapi ushinda ukiniuliza
Aje.
Wewe umetoka
maswali?
Wewe mbona unashinda kuuliza watu mali
wapi?
Wachana na mimi wewe.
wametoka? Kwani wewe ni nani?
Au usiniletee.
Unashinda kuuliza watu mali wametoka. Na wewe umekuja hapa na mdomo
Kila saa
Huyu ni
badala
umetoka wapi?
bibi ya kijana wangu.
kama mimi sikukaa, hata wewe utakaa, unasikia?
Huyu ni bwana yangu. Sawa, tutaona. Hiyo pesa yako ndio nitakaa
Tuone.
Utaachwa.
nayo.
Tuone hiyo pesa ikichukuliwa mali utatoa
Hiyo
Hii ndio kitu nategemea kama
ipoti.
nyumba ni mimi nitakaa.
bwana.
Tuone hiyo pesa ikichukuliwa, hii damu utapakia wapi?
Tutaona. Hiyo pesa ndio imenipea tumbo hiyo.
Mmetokwa.
Wachana.
Mmetokwa. Kaukeni.
Wewe unasema hiyo nyumba wewe ndio utakaa.
Itabidi mzoee.
Hiyo nyumba mimi ndio nitakaa na mtoto wake.
Hiyo nyumba ni nyumba ya mtoto wangu.
Utakaa ni nyumba gani? Ni nyumba gani kwanza unaongelelea?
Mimi sitaki kujua hiyo nyumba ni mimi najua ni gani.
Unajua nyumba yenyewe?
Najua hiyo nyumba. Na hizo kila kitu najua, na hizo document kwenye ziko. Najua.
Sasa madhe, mbona mnakuwa hivyo na kiburi?
Wakauke.
Mbona hata mwezi pea mzee heshima hapa?
Wakauke.
Nani Deno, mbona huwezi pea mzee heshima?
Sasa ongelesha huyo bibi yako hana heshima.
Mimi nilikuwa naona vile Gloria ametusaidia muda mrefu, hii mali yake tumrudishie. Ama Gloria ulikuwa unataka tukurudishie yote ama tutagawia wengine?
Mimi nirudishie mali yangu nione venye nitafanya na nyinyi. Mimi sina shida na wewe. Mimi niko na shida na huyu bibi yako penye ako mentally disturbed. Huyu sijui ulienda ametoka pa penye bado hajapona, mwenye hajamaliza dose ama ni nini inafanyika.
Mimi nimekupea baba yake.
Unaona umezaa hadi mtoto short wire hapa.
Tumempea babake.
Aende na baba yake aniachie mtoto.
Madhe, huna heshima hata kuongea kitu kama hiyo.
Juu baka baba yake anashinda akisikiza watu wa nje.
Sasa mzae hata atuelewi.
Mzee aende na huyo baba yake.
Aende na baba yake.
Sasa mzee yao aelewe nini Dennis?
Ende na yeye.
Aelewe nini? Si mzee yako tu right anataka vitu za msichana huyu zirudi. Na ni ukweli ni vitu zake bro.
Hapana. Mzee hata haelewi venye kunaendanga juu ya shida ni nini.
Tukule haramu. Madhe hutaki tukule haramu.
Ukweli haramu si mzuri madhe.
Wacha turudishie Gloria mali yake.
Kama ziko mrudishe tu.
Mimi mwenyewe nione kama nitawapea ama sitawapea.
Wewe uliokoka.
Kama atawagawia basi kidogo.
Mzee ameokoka amekuwa mjinga. Sisi tujaokoka tukue wajinga.
Wewe hujaokoka kwa mjinga, lakini usikule vitu za mtoto wangu.
Nyinyi ndio watu mnaendanga kanisani na nini madhe?
Hata mimi sijaokoka nikuwe mjinga. Sasa afanye hivi, mzee ji anaendanga kazi.
Tulia, tulia.
Si awaambie watalipiwa biguni.
Nyamazeni. Bora mimi
Lakini
Ni jasho yenu ama mnafurahia jasho ya mtu?
hiyo ikuhusu mama.
sisi tunachezanga kama sisi.
Eh, hiyo ikuhusu.
Deno cheza kama wewe baba.
Hata hakuna pesa yako hapa.
Bana.
Huyu ndiye anafaa ongee.
Ndio nakwambia mtakula.
Na pesa yake ndio imetuweka maisha mzuri. Wewe na
Hapana, msikule pesa ya
Hamtakula.
wewe pia unyamaza, wewe umekuwa umeona bwana yangu.
mtoto wangu. Usikule mtoto wangu.
Hamtakula.
Bwana wako nini?
Hakuna pesa yako hapo, pesa ni ya msichana wako.
Mashetani.
Pesa ya mtoto wangu.
Basi ulete.
Kwenda.
Mashetani.
Wewe relax.
Acha hiyo Kiswahili ya jela wewe. Tukutambui.
Huyu.
Huyo jela ndo tutakupeleka.
Tukutambui.
Hiyo jela ndo tutapeleka huyo baba wako.
Hiyo ni homa, malaria iko nyuma.
Nini?
Ndio hiyo.
Bado.
Wacha.
So hapa hivi ni Wakikuyu na Wajaluo. Jameni, tutasolve aje hizi issue? Eh? Hapa ni Wakikuyu na Wajaluo, tutasolve aje hizi issue sasa?
Hapana, huyu kijana anafanya vibaya. Acha hiyo mali ati mimi nimelala na yeye. Zona nimeambia msichana wangu anisamee, nakubali makosa yangu.
Pia wewe umetuchosha na kulala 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 na yeye umetuchosha.
Yeye
Na sisi ushaona uchi ya bwana yake.
yeye anakatalia mali.
Nyamaze na
Ushaona uchi ya bwana yake na unataka kusamehewa.
Na sisi tusamehe, juu tuko na vitu zenyu, tusameheni pia sisi.
Aje. Aje. Hey.
Si tuko na vitu zenyu, tusameheni pia sisi.
Hey.
Sasa wasamehe na vitu hamtoi.
Wenye amesamehe, sisi amesamehe, nimemsamehe ameniharibia mtoto.
Dennis, unajua hizo vitu zenye nani Gloria anadai.
Hey. Kuna kitu gani?
Dennis, hiyo pesa yote umetumia na mtoto wangu.
Gloria anataka nyumba irudi, anataka pesa za nyale.
Hizo Airbnb zote unalipisha na za mtoto wangu.
Anataka nini zingine?
Nataka gari yangu irudi.
Ulaaniwe.
Eh?
Huko na mchawi sijui anaongea nini.
Mngekuwa wajaje sana si mngekuwa mmeandikisha under your names. So tuachieni mali ni yetu.
Wewe achana nao wajigambe
Mamake amekaa.
Mngekuwa wajaje sana
kabisa.
Hakuna rahisi.
mngeandikisha biashara your names.
Hakuna rahisi.
So achaneni na
Hakuna rahisi.
Ya mtoto wangu naye amkuli.
Mama yako anakaa kuchanganyikiwa.
Hakuna rahisi. Ana amekaa kuchanganyikiwa
Tuone.
Ya mtoto wangu
kushinda wewe venye umechanganyikiwa.
Tuone akina nani tuone akina nani watashinda.
Aende na mtoto, sisi tuende na vitu. Baba tuende ukakunywe uji.
Uji gani?
Umekunywa maji?
Atakunywa hiyo uji mpaka akunywe uji, anakunywa kwa masikio za wanawake ataona.
Sasa umekaa country nje umetoka bila ngo.
Madam, huyu ni mzazi, huyu ni mzee wako.
Hmm.
Hmm?
Hmm.
Mbona umpe heshima hata umsikize kitu anaongea?
Nikifika kwa nyumba nitampatilia heshima abebe juu. Hapa amenionyesha pia yeye ni mjanja kivyake. Sasa ninyamaze mtoto aingililiwe, mtoto baka achape na yeye ana shughuli. Sasa ndio nimempea heshima. Hapana, mimi heshima acha nikae nayo kama lazima apewe heshima. Siwezi kubali.
Hey, bro bana.
Mzee tunaweza achana na mtoto, tuwezi achana.
Hapana.
Tunaweza achana.
So kwa hivyo so kwa hivyo
Hawa ni wamama wanapenda mali. Wewe ndio unaambia kijana wako atumie wanawake akuletee mali.
Hata akipata mwingine.
Siku moja ataenda hare kwa choo atapata ugonjwa tahara.
Tunasemanga ananiambianga mama nitacheza kama mimi, baba ucheze kama wewe.
Kwenda huko.
Lazima
Wapi na venye anazama uchi uchi.
Na ndio maana tumekaa maisha poa.
Eh.
Kwa hivyo sasa mnasema vitu hamtoi.
Ai tutoi.
Hai.
Bana.
Ninamwambia hiyo ni homa, malaria iko nyuma. Binai.
Hizo vitu wamesema toi. Acha tufanye vile tunafanya.
Na msilie.
Hakuna.
Acha tufanye venye tunajua. So wamesema watoi. Si mmesema mtoi. Leo tumesema mtoi. Eh, fanya venye unajua.
Ah, wacha nikufanya hivi mama. Baada ya mambo mingi, hii ni kesi hapa itusaidie. Baba twende. Baba twende. Twendeni.
Endeni.
Twende twende.
Lakini vitu za mtoto wangu wewe, vitu za mtoto wangu.
Pia wewe unashika njia unaenda. Pia unashika tu kunywa hiyo uji. Na akili uji.
Utazitapika. Utahara kwa choo juu ya vitu za mtoto wangu. Endeni huko.
Lakini hata huyu bibi yake na yeye. Eh? Huyu bibi yake pia yeye hata after amesikia hiyo kitu hata ashtuki.
Muone venye anakaa.
Hao ni watu wako after dough.
Hawa ni watu wenyewe.
Huo ni mtu wako after dough.
We mambia we nyamaza, hata ulishani mess. Unaniambia nini? Wewe si ulishani mess.
Pole mtoto wangu. Si mimi nimeomba msamaha.
Hizi vitu zote hazingefanyika kama ungeongea mapema.
Kama wewe ulileta hizi vitu.
Hizi vitu zote hazingefanyika.
Wewe si kazi yako wewe ungenichungia hata nini nyumba. Na unaongea "Wewe vitu zenyu watoto wangu." Unasema nini?
Wewe ulikuwa unakulwa tu, hiyo ndio haja yako. Ukulwe tu.
Mari sasa hata vitu za nini za huyo bibi si ungeambia hata Gloria mapema basi.
Si ungeniambia hii mambo ingetokea.
Unajua ule bibi wa nani wa Gloria, mzee acha nikwambie ukweli, huyo kijana wako amepotea.
Ike ngoja.
Kijana kimnumbia kijana amefuata mambo ya dunia, kwa sababu kama yeye anajua bibi yake alikuwa ameenda ng'ambo na bibi anamsaidia, yeye mwenyewe hana kazi, amesoma na hana kazi, na akapata msichana mzuri mwenye amepata kazi ng'ambo, baada achunge hiyo mali yake, anaanza kumisuse hiyo mali.
Uko na hakika kwamba huyo bibi yake mwenye amekuwa naye hapa ni mtu mwako naye serious kweli?
Ah, sioni kama ako serious,
Sio ni mtu ako pale juu ya pesa.
Ngozi mtu ako hapo juu ya pesa.
sababu hata mimi nikikuja nyumbani mimi simpatangi hapa, si huwa simpati.
Huo mbati. Amesema ni kama alisema amemrentia. Si ndio?
Amerentiwa nyumba.
Wewe unajua mpaka amerentiwa nyumba na huwezi sema, si ndio? Mama, lakini wewe ni msaliti.
Atasema aje?
Unajua wewe ni msaliti.
Atasema aje na
Najua, lakini ndio maana nimeomba msamaha.
Mimi nataka tu kuambia watu wenye wako na mama kama wewe, waanze tu kudisown mama zao mapema. Juu wewe ni disappointment.
Usinidison, aki mtoto wangu usinidison.
You are a disappointment to motherhood. Nimekuambia.
Lakini pole, nimeomba msamaha.